Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewataka viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa, wilaya hadi vijiji kutoa ushirikiano kwa wadadisi wanaokusanya takwimu za hali ya umaskini nchini kwa upande wa Tanzania bara. Takwimu hizo zitaiwezesha serikali kupima kiwango cha hali ya umaskini wa kipato na umaskini wa chakula kuanzia kipindi cha mwaka 2013 hadi sasa. Tupate taarifa kamili.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametoa wito huo mjini Dodoma wakati akifunga mafunzo ya wadadisi na kuzindua zoezi la ukusanyaji wa takwimu za utafiti wa mapato pamoja na matumizi ya kaya binafsi Tanzania bara kwa mwaka 2017 na 2018.
Nataka kutoa wito kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata na vijiji, watoe ushirikiano wa hali ya juu kwa watafiti watakapokuwa wanafanya kazi zao za kukusanya takwimu na taarifa mbalimbali katika kaya ambazo zimechaguliwa.
Mkurugenzi Mkuu Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa amesema utafiti huo unafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ambayo inasisitiza mtu yeyote kutoingilia utafiti huo.
Na kwa mujibu wa sheria hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya mwaka 2015 inasisitiza kabisa kwamba asijitokeze mtu, kikundi cha watu kupotosha ukusanyaji wa takwimu hizi muhimu za kuisaidia serikali kupata takwimu bora za kutathmini hali ya umaskini hapa nchini. Kufanya hivyo ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya takwimu.
Kwa upande wake, meneja takwimu za jamii na watu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Irenius Ryobia, anatolea ufafanuzi utafiti huo wa mwaka 2017 na 2018.
Ndugu mgeni rasmi, utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania bara mwaka 2017-18 utatumia madodoso ya aina saba kukusanya takwimu zinazohusu kaya, wanakaya na makazi, na utafiti utafanyika kwa kipindi cha miezi 12 kuanzia Novemba 2017 hadi mwezi Disemba mwaka 2018.
Hii ni mara ya saba kufanyika kwa utafiti huo, ambapo tafiti zilizotangulia zimeonyesha kuwa kiwango cha umasikini wa kipato kimeendelea kupungua kutoka asilimia 34 kwa mwaka 2007 hadi kufikia asilimia 28.2 kwa mwaka 2011 na 2012.